Sasha, unajua wewe mtoto umeumbika sana, wewe mtoto mzuri, huko mtaani kote umewashindwa kwa uzuri wako. Mtoto ikikuangalia kwanza miguu yako hapo kati kama kuna banio, yaani nataka ni enjoy mimi nikuona wewe sometime. Alafu karangi kako hapo, unajua wewe una karangi fulani hivi, rangi yako imefanana na mitume wa zamani, hata Jibrili, kwa sababu mitume wa zamani wana rangi kama ya kwako. Kila mtume alikuwa amefika hapa ni mweupe, na wewe mtoto ni mweupe. Nakupenda sana Shasha, tena nimekubelivu. Mi nataka hapo tufanye mpango, unikubalia ombi langu, tuje tuunganishe kashoti fulani hivi, tuje tupate mtoto afanane na rangi ya mitume. Watu wote kidogo huko mtaani washangae, waseme wamefanana na rangi ya mzazi wao, wamefanana na mtoto wao. Kidogo sisi tupate kuenjoy. Nakupenda Sasha. Una kasura fulani mwenyewe kama Michael Jackson mwenyewe. Yaani wewe mtoto wewe una kasura kama nikikuangalia nakupenda sana.
Kipara, sikia nikwambie. Maneno yako yote uliongea, hakuna hata neno moja hapo mimi nimekuelewa. Kwa sababu na imani ya maneno yako yote uliongea, umeongea kwa ajili ya pombe. Muda mchache tu tutakutana mimi na wewe. Ulikuwa mzima tu. Yaani bora hayo maneno uliyotaka kuongea hapa, ungeniambia kipindi tumekutana, at least kidogo ningekufikiria. Lakini kwa hiyo hali uliokuwa nayo, siwezi kukuelewa chochote. Na kama ndo ujasiri wenyewe ulioniambia ndo huo, kwangu bado.
Giza langu halina jina, ulisema niteswe na mapenzi, ila sijui hata kumpenda nani. Chupa tupu, roho yangu tupu, maumivu ya upweke si ya kuachwa, na kinywaji hakina jibu.
Mimi kukwambia ukweli kwamba nimekubelieve, nimekupenda. Wewe nikubalie wewe. Acha ugumu ugumu wewe. Yaani wewe vitendo na mwili wako na sura yako tofauti. Sifa zote nakupa hizo, mtoto mkali wewe.
Kivuli cha kifo, kifo mama, kifo, kifo.
Vipi, tulia basi. Tulia basi mtumishi.
Yaani afadhali nimekukuta hapa rafiki yangu.
Hebu sikiliza kwanza ndugu yangu. Hiyo purukushani zako zile. Hebu ema kwanza afu niambie kitu gani? Tulia, ema, vuta pumzi taratibu taratibu. Zungumza.
Hapo sawa. Bwana, kile kiumbe nilichokiona kule sio kawaida kaka.
Wewe umekutana na kitu gani?
Bwana, nimekutana na kiumbe mrefu vibaya sana kaenda hewani unaambiwa. Tena kilichonishangaza zaidi kaniita jina langu, anaita Yange. Mimi nikastuka nikasema huyu nani ananijua huku? Akainama. Kuinama maziwa yake akawa anafagia yale maziwa. Nikasema hapa asikubali. Ndio maana nikakimbia kaka.
Hebu sikilize mtupisi. Hayo masuala yako ya vitabu situletee kwetu Uswahilini huko. Vitabu vitabaki kwa vitabu na huku utabaki wa huku. Sasa unasoma vitu alafu unatueleza sisi kwamba wewe ushirikina vile una nani na nani, wewe kuna vitu vinakuingilia hapo. Angalia mtu mzima anakimbia kimbia mpaka viatu unadondosha ndo nini? Watembea peku. Mijasho na kutoka timu timu. Hata upuuze, chukua vitu vyako tuondoke bwana.
Jamaa wangu, rafiki yangu, yani unavyoona mesa wanachukua ndaa, lakini hicho kilichonikuta mimi ungejua wewe. Huku kwenu kuna ushirikina sana.
Wewe nishakwambia chukua vitu vyako tuondoke.
Kila ninalolisema hawawezi niamini, kilichonitokea nimekiona mwenyewe. Siku zote msiba ndo kilio cha peke yako, hakuna furaha.
Asante nini sasa?
Alikuwa anashika mkono, vaa viatu ondoke.
Sawa twende, lakini huku bwana kuna ushirikina sana kwenu.
Sio ushirikina, ila wewe tu mawazo yako. Vitu vya kusoma soma tena vitakutokea tu. Wewe unakaa bure tu, jitu zima linabuza. Wewe umeona wapi mtu anabuza maziwa yake kabuza chini?
Huku mmezidi uchawi, mimi huku siji tena huku.
Na usije useme utaki mtu kama wewe bwana.
Nakwambia hiyo.
Baki wewe kwa TikTok. Watu wa upuuzi.
Giza langu halina jina, ulisema niteswe na mapenzi, ila sijui hata kumpenda nani. Chupa tupu, roho yangu tupu, maumivu
Bora wewe ungefanya siri, baba usingekuwa.
ya upweke si ya kuachwa, na kinywaji hakina jibu.
Nifanye mimi nikonde ndo utumie mayo upendo wangu ni nikiri kwa msamaha, I love you. Nisamehe.
Pala. Pala. Pala.
Naam baba.
Mbona uko hapa? Vipi?
Baba, mimi mapenzi yananitesa. Kuna mwanangu mimi nimemweka katika moyo wangu, lakini anachonifanyia tofauti. Hanipendi, hanitaki hata kuniona.
Giza langu halina jina, ulisema niteswe na mapenzi, ila sijui hata kumpenda
Nimempa moyo wangu kila kitu, nimemhitaji asogee katika moyo wangu, lakini hanipendi hata kidogo.
Sikutegemea kama nitakuwa na mtoto mpumbavu kama wewe.
tupu, roho yangu tupu, maumivu ya upweke si ya kuachwa, na kinywaji hakina jibu.
Eh? Yaani eti mapenzi. Kwa nini kunishirikisha?
Baba, mpenzi waga mtu akianza anaanza taratibu, anakuwa naye katika moyo. Unajua atakuja moyo wake atakuja kuweka kwangu, ndivyo najikwambia, kwa sababu maandalizi, lakini kila ninavyojitahidi
Kwa hiyo bora uteseke. Na mimi baba yako nipo. Sasa mimi nikwambie, mwanamke utampata na utamuoa na utamtumia ipasavyo.
unajua wewe kweli, yaani jamani, unachokizungumza wewe hujajamba wewe.
Baba yako si bado niko hai?
Afu unajua hapa sasa nishapata jembe kweli, nampata demu huyo.
Na pombe shakukunguzuka tayari. Utakufa kwa ajili ya mapenzi, mjinga wewe.
Kwani nafikiri baba mimi nimelewa? Yaani hapa nimegusa tu, si unajua mwenyewe sanitizer. Akia Mungu, nampata kweli demu.
Utakipata. Relax. Kula raha zako.
Unajua zaidi ya baba kama msela mwenzangu. Kweli.
Mimi si baba yako? Na mimi bado niko hai. Kwa nini mwanangu uteseke? Eti kwa sababu ya mapenzi? Nimeshakwambia relax. Jiachie, kula raha zako.
Nimeshajiachia baba, unaona nimelegea.
Si umechukua ndugu zako nao hapo ndo anaenda nyumbani basi.
Nyumbani tena? Hapa mimi hapa nikitoka hapo ubanda.
Haya.
Nikikaa namkumbuka, huzuni kutanda moyoni, mapenzi yake hayajaisha, bado nampenda. Hivi kweli tutakutana tena kama wasemavyo, milima haikutani, binadamu kutana tena.
Moyo wangu na kidonda, miguu yangu haiwezi kwenda, bado namfikiria yeye.
Giza langu halina jina, ulisema niteswe na mapenzi, ila sijui hata kumpenda nani. Chupa tupu, roho yangu tupu, maumivu ya upweke si ya kuachwa, na kinywaji hakina jibu.
Halima, hivi unanipenda kweli?
Dozi, ndio nakupenda Dozi. Je, vipi leo unanipenda kweli Dozi?
Nakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo.
Yaani mimi na wewe kutengana mpaka kifo labda kitutenganishe.
Dozi, mimi pia binafsi nipo upande wako. Na kweli sitokuangusha.
Nitakupenda mpaka kufa.
Nikimwambia ukweli nahisi ataondoka, ataondoka, nahisi ataondoka.
Mimi nakupenda pia.
Mi mwenzi.
Mpenzi wangu,
Niambie Dozi.
Yaani nimekaa nyumbani nikaa na kuwaza sana, nikasema nije nikuone. Si unajua ninavyokupenda.
Usijali Dozi, mimi mbona nipo tena, nipo sana, usijali sawa.
Unajua nini mpenzi wangu? Sijui umenipa nini. Yaani huwa muda mwingi nakaa sana na kuwaza mpaka nashindwa kufanya kazi kwa ajili yako.
Sina cha kukupa basi. Mimi sina, ndio yale yale unayojua wewe.
Sawa bana.
Ila Dozi, unajua mimi nahofia sana juu yako.
Unahofia nini?
Nawaza ukinisaliti.
Haiwezi kutokea hivyo. Siwezi kukusaliti kwa sababu wewe kuanzia kwa marafiki zangu mpaka kwa ndugu zangu wote wanakutambua. Nimeshakutambulisha huko. Kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitu.
Halima! We Halima! Nasikia dada shaanza kuniita.
Achana naye.
Dozi, nenda.
Nakuomba please, nitakuja usijali. Sawa? Nenda Dozi. Abe dada,
Njoo mara moja.
Dozi nenda please.
Mimi naogopa bwana.
Mimi nakuja, akia Mungu, mimi nakuja leo. Mimi leo sikuzingui Dozi, sawa?
Sikia sasa. Yaani sasa hivi kweli mama, dakika 3 hata hazijaisha unataka kuniacha?
Dozi, nisikilize mimi. Ah, wewe nenda tu, mimi jioni nakuja Dozi, sawa?
Nikikaa namkumbuka, huzuni kutanda moyoni, mapenzi yake hayajaisha, bado nampenda.
Mimi nakuja.
Hivi kweli tutakutana tena kama wasemavyo? Milima haikutani, binadamu hukutana tena. Moyo wangu una kidinda, miguu yangu haiwezi kwenda.
Mdogo wangu,
Moyo wangu na kidonda, miguu yangu haiwezi kwenda, bado namfikiria yeye.
najua unachokipitia, ila Mungu yupo, yatakwisha.
Nimekiona mwenyewe siku zote, msiba ndo kilio cha peke yako. Hakuna furaha, hakuna kicheko, yakikukuta.
Ila kweli.
Sasa shoga yangu mimi naona niishie hapo.
Shoga yangu ndo hapa tu.
Mambo mengine tutaongea baadaye.
Haya poa shoga yangu. Ehe, hapo nimekumbuka. Juzi kati nilivyokuwa naenda kwa yule mzee nani pale kati pale. Nikakutana na mkaka.
Yupi tena huyo?
Simjui. Ila nilipopitana naye mwili wote ulisisimka.
Mwili kusisimka?
Ndiyo, mwili unasisimka. Yaani sijui alifanya nini hapa mtaani kwetu. Yaani nilipopishana naye nusu saa nzima nilikuwa namshangaa yeye.
Basi shoga yangu hapo hapo hilo jambo niachie mimi. Yaani hapo niachie tu mimi.
Wewe tena shoga yangu kwenye mambo hayo.
Si unajua tena.
Wewe tena.
Haya, poa baadaye.
Haya, basi salama.
Haya, haya.
Mizimu imekuchagua.
Bibi, kwa nini ni mimi? Ina maana hata Samu hajamuona na ukoo wote huu, kwa nini wanichague ni mimi tu?
Wamekuchagua kwa sababu wewe kwanza ni jasiri, pili mpambanaji, una nguvu. Kwa hiyo wewe nenda kapambanie kuwatetea wanyonge. Mimi
Cha kifo, kifo.
Naitwa Saadi,
Hey.
nimechoka kuumia,
Hey.
kila ninapoinuka huzuni huniangusha.
Amka bana ukanywe chai.
Umeshaamka?
Mbona amka muda tu.
Amka muda gani?
Amka bana ukanywe chai, maswali yache.
Na wewe siku nikikoje utanitesa sana.
Haya, amka.
Nahisi ataondoka, mi mwenzenu nimependa, nimenasa, nimezama.
Naitwa Saadi, nimechoka kuumia, kila ninapoinuka huzuni huniangusha. Naitwa Saadi, nimechoka kuumia, kila ninapoinuka huzuni huniangusha.
Unajua ni wazi. Huo ni wazi kabisa.
Eh. Nimekupa mfano pesa zangu mimi wewe uvalishe. Alafu unategemea eti mimi niendelee kukuvalisha kwa unasema nani kasema? Wacha.
Sawa, sasa acha niishie hapa. Wewe huko utamalizia.
Sawa, haina shida.
Ila yote kwa yote, asante sana. Umeweza kucheza na fikra na ubongo wangu. Najihisi kidogo mtu. Basi wewe. Kishavu kisifiwa, kisifiwa kishavu changu. Na umemaliza mwenye umeniweza.
Sawa. Nashukuru kwa hilo. Babe. Nini? Nini shida?
Hamna shida yoyote. Usijali, nitakuwa sawa.
Unasema uko sawa na unaugulia hivyo? Au kuna kitu unanificha?
Ni kweli, lakini ni mshtuko, unajua tena mawazo. Muda mwingine kitu kinakuja kuwa kama hivyo, lakini yote kwa yote nitakaa sawa tu. Na kama na tatizo kubwa, kwa nini sikwambie?
Babe, au kuna kitu unanificha?
Kuwa free. Naweza kwenda, mimi acha nikapumzike.
Sawa.
Nikikaa namkumbuka, huzuni kutanda moyoni, mapenzi yake hayajaisha, bado nampenda. Hivi kweli tutakutana tena kama wasemavyo? Milima haikutani, binadamu hukutana tena. Moyo wangu una kidinda, miguu yangu haiwezi kwenda.
Naitwa Saidi, nimechoka kuumia. Kila ninapoinuka huzuni huniangusha. Nimebeba.
Sasha,
Mkamba, mbona ghafla hivi? Kutegemea kama tutaonana muda huu.
nataka nikupe dawa. Kuna kitu kinaenda kukutokea. Kama sio leo, basi hata kesho.
Unataka kuniambia unaijua kesho ya mtu kuliko Mwenyezi Mungu?
Najua hauamini kile ambacho nakueleza, lakini hii ni kwa ajili yako, na kama usipofuata ninachokuambia utanikumbuka kesho na utajuta katika maisha yako.
Naomba unisikilize. Katika vitu ambavyo siviamini ni ushirikina. Hivyo naomba usinifuatilie. Endelea na shughuli zako, kwa sababu hapa uliponisimamisha unanipotezea muda wangu. Kwa hiyo
Naitwa Saidi, nimechoka kuumia. Kila ninapoinuka huzuni huniangusha.
Huyu naye atakusababisha matatizo nifunge. Anti. Mwanangu. Halo.
Halo, Profesa.
Shwari mwanangu. Ambie.
Na safari ya dharura.
Safari ya ghafla tena? Unaelekea wapi?
Wacha niende, ila nikirudi nitakutafuta.
Unaniambiaje sasa mwanangu? Halo. Halo, Saidi. Halo. Huyu vipi mwanangu? Jamaa ananichanganya unajua.
Naitwa Saadi, nimechoka kuumia. Kila ninapoinuka huzuni huniangusha.